John CW. Mimi ni askofu, mimi ni mzee kama yeye, na jambo la kwanza, wazee wanapotoa mawaidha wanatoa ushauri ulio na busara. John CW, rudi kwa kazi ya Mungu, na usiporudi kwa kazi ya Mungu, yatakayokupata wewe mwenyewe ndio.
Guys, is a girl hii na tuko ndani ya Peninah Rasugu Media. So guys, leo tumetafuta Bishop manake kuna story ya mchungaji mmoja pale inaendelea. Alikuwa mchungaji na akaacha hiyo kazi, sahii akaingia kwa siasa. So inasemekana kwamba amesaliti vijana walifanya video wakitaka usaidizi kwa serikali ya Ruto, lakini akawasaliti. So leo hii tumetafuta Bishop Israel Yohana aweze kuzungumzia hii mambo. Karibu sana Bishop.
Asante sana Peninah Rasugu Media. Kwa mara nyingine nawakaribisheni sasa popote mnapotutazama katika dunia nzima. Naitwa Bishop Israel Yohana na kuna jambo ambalo nataka kuanza nalo kwamba Mungu hawezi ruhusu mabaya yatendeke kabla ya kuwaambia manabii wake, kabla ya kuongea na manabii wake. Na siku ya leo nataka nizungumzie kuhusu mtu anaitwa John CW. Na leo nitataka tusome katika kifungu cha Biblia Mathayo 6 mstari wa 24, inasema kwamba hakuna mtu yoyote awezaye kumwatumikia miungu wawili, atamchukia mmoja na ampende mmoja. Kwa kawaida Mungu hawezi kukuita kwa kazi yake na tena uache kazi yake uende kutumikia, uende kufanya kazi nyingine ya ulimwengu. Kwa sababu jambo la kwanza, kuna kazi tofauti na kazi ya Mungu. Wewe ukitoka kazi ya Mungu unaenda kazi ya shetani. Jambo la kwanza, hakuna vile mtu utaitwa katika huduma na ufike kiwango cha kuwa askofu kisha uache hiyo kazi na uende ufanye siasa. Kawaida umemwasi Mungu na umepoteza mwelekeo. Nataka ujumbe huu umfikie John CW. Mimi ni askofu, mimi ni mzee kama yeye, na jambo la kwanza, wazee wanapotoa mawaidha wanatoa ushauri ulio na busara. John CW, rudi kwa kazi ya Mungu, na usiporudi kwa kazi ya Mungu, yatakayokupata wewe mwenyewe ndio unayojua, kwa sababu ghadhabu ya Mungu iko juu yako. Kazi unayoifanya si kazi ya Mungu, ni kazi ya shetani kwa sasa. Jambo la kwanza, hakuna vile mtumishi wa Mungu atawacha kazi ya Mungu na aingie kwenye siasa. Nitakupatia mfano wa wote ambao wamejaribu kuingia kwa siasa. Angalia mtumishi wa Mungu Pius Muiru ambaye alikuwa ameinuka sana kwa sababu ya nchi ya Kenya, na akafika mahali akasema kwamba anataka kuwania wadhifa wa urais katika nchi ya Kenya. Nafikiri alishindwa hata na wale watu ambao hangedhania, alishindwa mpaka na Dida ambaye alikuwa ni Muislamu na akamshinda kwa kura nyingi sana. Na unakumbuka hata wakati huo ambapo alipoingia kwenye kiti cha urais ndio kulitokea mauaji mengi sana katika nchi hii ya Kenya. Damu ilimwagika kwa sababu wale ambao wangezuia umwagikaji wa damu pia wameingia pale katika uwaniaji wa rais na wameweka tamaa yao mbele ya kila kitu. Na unakuta hata saizi Pius Muiru hata akisimama mahali aongee, ile neema iliyokuweko juu yake iliondoka na ikaondoka kabisa. Nataka pia hii ifikie John CW kwamba kazi anayoifanya si kazi ya Mungu, kwamba umemwacha Mungu sasa unataka kumtumikia shetani, umeanza kumtumikia shetani. Na mimi nakuonya kama mtumishi wa Mungu, kazi unayoifanya ni kazi ya shetani, achana nayo katika jina la Yesu. Kwa sababu na vijana ambao mko nchi ya Kenya, nataka sasa munisikize kwa undani, msikize kwa ufasaha. Nina mawaidha kwenu. Wacheni kutrust mtu anaitwa John CW. John CW yeye hayuko katika hali ya kuwania urais, yuko tu pale kama msaliti wa vijana, Yuko pale kuchunguza kila hatua vijana wanaochukua, kisha anaenda kupeleka anaenda kuipeleka sehemu nyingine. Kuna vijana wote saizi vijana wote maisha yao yako hatarini katika mikono ya John Cena, kwa sababu ana trap kila step ya mwe kijana. Anataka kujua huyu kijana yule ambaye ni mwerevu sana, yule ni sharp sana, ni nani. Kisha anachukua details zake, anachukua nambari yake ya simu na hiyo namba yako unakuwa tracked. Kila hatua unayopiga inakuwa tracked. Kila hatua unayofanya inakuwa monitored. Inakuwa monitored. Na mimi sitakwambia ni wakina nani wana monitor, lakini mtu anaitwa John CW ni msaliti. Anaambia vijana vizuri kabisa, vijana, wakati huu Mungu ameweka utawala katika mikono yenu, lakini kuna msaliti mmoja ambaye anayetumika na shetani anaitwa John CW. Kwa hivyo vijana, mjihadhari sana na John CW, kwa sababu John CW hayuko pale kwa sababu ya kuwania kiti cha urais. Utazikuta hata yale mambo anayozungumza si mambo yanayotokana na Mungu. Anasema kwamba ati akifika kwenye uongozi atafunga vioski. Atafunga vioski zingine, ati hata makanisa mengine ni vioski amefunga. Jambo la kwanza ujue kwamba kama ametangulia kufunga yake, ina maana kwamba huyu mtu hata akiingia kwenye utawala hatatawala na jina la Mungu. Akiingia kwenye utawala, kazi yake itakuwa ni kazi ya kuleta kilio katika nchi ya Kenya. Itakuwa ni kazi hii ya kuleta masononeko katika nchi ya Kenya. Hata umesikia kwamba ameingilia mpaka Waislamu, anasema kwamba atafunga misikiti yao. Amesema kwamba pia anafunga, kuna makanisa atakayofunga. Unaona kwamba huyu mtu ni mtu ambaye anataka kuleta vita katika nchi ya Kenya. Ni mtu ambaye anataka watu wapigane katika nchi ya Kenya. Nchi ya Kenya Waislamu na Wakristo wameishi vizuri miaka mizuri, miaka yote, na wameishi kwa amani miaka yote, lakini John CW anataka kuweka hasama kati ya Wakristo na Waislamu. Na sasa nataka muangalie vijana na muangalie kwa umakini sana. Huyu mtu yeyote anapokuita katika afisi yake, jambo la kwanza anachukua kitambulisho chako, anachukua simu yako, ana scroll simu yako, anaangalia, anachukua details zote za simu, na pia kuna vile ambavyo sasa anaweka namba yako kwenye system. Chochote anachokifanya anakutrack. Kwa hivyo mimi nawaambia kama mtumishi wa Mungu, na nasema kwamba jambo lote Mungu hawezi ruhusu mambo yote yafanyike Kenya asipoambia manabii. Kwa hivyo vijana popote mnaponisikiza, jue kwamba don't ever trust mtu anaitwa John CW. John CW is the agent of a devil. It is an agent, he is an agent of a devil. Si mtumishi wa Mungu.
Swali ya mwisho.
Alias,
Unadhania ni kwa nini ameacha kukua mchungaji akaenda kwa siasa?
Kwa sababu jambo la kwanza ni muasi. Yeye ni muasi. Jambo la kwanza, kwa hakuna vile Mungu anaweza kukuita ufike mahali na uasi kazi ya Mungu, useme kwamba umeacha kazi ya madhabahu umeingia kwenye siasa. Hiyo ni roho ya uasi na unakuwa mpinga Kristo, kwa sababu hata wakati anapoingia sasa hakuna mahali ambapo anaongelea mambo ya kumfurahisha Mungu. Mambo anaongea sasa ni masitikiko matupu, kwa sababu jambo la kwanza haongei kwamba mara unasikia kwamba hasupport two term, mara hasupport one term, yuko katikati. Hakuna vile unaweza kuwa katikati pale unless ukuwe wewe you are nini wewe. Jambo la kwanza unajua kwamba kuna kazi ambayo anaifanya. So fungukeni macho yenu mapema vijana, huu ni ujumbe unaopatia, fungukeni macho. This is an agent. Huyu ameingia katika, ameingia kabisa, ametoka katika Mungu, ameingia upande wa giza na amekuwa antichrist. Na mnaangalia vizuri kwamba amekuwa antichrist. Na utaangalia hata vijana pesa ambazo wako nazo sasa, utauliza hizi pesa zimetoka wapi? Hizi pesa ako nazo hazitoki katika ufalme wa Mungu. Na mimi nasema kwamba pesa alizo nazo hazitoki katika ufalme wa Mungu. Pesa alizo nazo anajua mahali anapotoa, na anatumia kwamba kuattract vijana wote na kuzungumza pale. Kwanza hawa vijana wa Jacaranda, muwe macho, muwe macho, muwe macho, kwa sababu kuna msaliti mahali pale. So mimi huo ndio ujumbe wangu. Na nimeongea vile ambavyo Mungu ameniwezesha kuongea. Na kwa hayo wacha kwa leo wacha nifike hapo, na Mungu.